Ni Jumatatu mchana. Msichana Isabella anaripoti katika chuo kuanza masomo yake ya sheria. Alionekana ni msichana mwenye tabasamu na bashasha la kutosha katika uso wake. Inaonyesha ni mtu alofurahishwa na mazingira ya chuo hiko. Moja kwa moja anaingia geti kuu la chuo ili kujitambulisha kama ni mwanafunzi mpya. Wakati akiangaza macho kuna kule kusoma baadhi ya vibao vilivyo katika milango ya ofisi. Upande wake wa kulia anamuona mwanafunzi wa kiume smart aliovaa vizuri. Na alikuwa ni nadhifu kuanzia nguo hadi mwili. Isabella anaanza kumsemesha yule mvulana. Samahani kaka, naomba kuuliza kama utakuwa na haraka kidogo. Mvulana alimjibu Isabella, ndio dada, nakusikiliza kozi sina haraka sana. Mimi ni mgeni katika chuo hiki. Nimefika muda sio mrefu. Nimesimama na ngaza ofisi za mkuu wa chuo, nahitaji kwenda kuripoti. Sasa sizioni. Samahani, naomba nielekeze kama utojali sana. Mvulana alimjibu msichana yule Isabella, wala usijali dada, ofisi za mkuu wa chuo haziko mbali sana na hapa, acha nikusindikize kidogo. Wakati wakielekea kwa mkuu, mvulana yule alikuwa akitamani kumdadisi yule msichana Isabella. Samahani dada, hivi waitwa nani vile? Oh, mimi naitwa Isabella, sijui wewe unaitwa nani? Ah, mimi kwa majina naitwa Kristiani, ila wenzangu wanapenda kuniita Krisi. Yule mvulana alimjibu, okay sawa, nashukuru kukujua. But una jina zuri. Ni maneno ya Krisi baada ya kumwona msichana yule mwenye kuvutia na mavazi na unasifu wake. Asante Krisi, hata wewe una jina zuri pia. Asante Isabella. Ah, kwa mkuu wa chuo ni ofisi zile, lakini ni lazima upite kwa sekretari. Yeye ndo atakupeleka kwa mkuu wa chuo. Sasa anza kuingia mlango ule wa kushoto kwako, ndo kwa sekretari, sawa eh? Asante Krisi, hakika pale nitafika bila shaka, na kushukuru sana. Okay sawa, hata usijali kabisa. Wanaachana Chris na Isabella. Wakati Chris akirudi alikuwa akijiongelesha moyoni, da, huyu mwanamke ni mzuri, alafu ni mpole sana da, but okay. One day yes. Isabella alifika kwa sekretari na kugonga hodi. Alipoingia ndani, sekretari alianza kumwongelesha yule msichana. Msichana mzuri, nikusaidie nini mdogo wangu? Isabella alijibu, mimi ni mwanafunzi mpya katika chuo hiki. Nimekuja kujiunga na chuo kwa sababu barua yangu ilinielekeza kufika hapa. Okay, naomba kutambua barua yako. Kwanza Isabella, karibu sana katika chuo hiki chenye michepuo mbalimbali ya masomo. Na pia subiri nipeleke barua yako kwa mkuu wa chuo. Halafu tumsikilize nini atakachosema, lakini nikuondoe wasiwasi, chuo imeshapata mdogo wangu. Sawa, asante kwa kupata chuo. Baada ya muda kidogo, Isabella anasikia sauti ya mwanamke ikimuita chumba cha nje. Isabella. Isabella anasimama na kuifuata ile sauti inakotokea. Aliingia katika chumba ambacho ile sauti ilikuwa inatokea. Karibu. Asante. Isabella anaingia. Shikamoo. Marahaba, keti hapo. Ilikuwa ni sauti ya mtu mwenye heshima zake. Jina lako naitwa nani? Isabella alijibu, mimi naitwa Isabella. Alijibu kwa uoga kidogo. Watokea mkoa gani? Natokea mkoa wa Njombe. Karibu sana Arusha. Na mimi ndo mkuu wa chuo hiki. Hapa chuo umepata, na je, uko tayari kwa masomo? Mkuu wa chuo alimuuliza Isabella. Ndiyo, niko tayari mkuu wa chuo. Utakabidhi pedi slip na matroni wa hostel anakwenda kukuonyesha sehemu yako ya kupumzika. Ndiyo mkuu, alijibu Isabella na kusimama kumfuata sekretari katika ofisi yake kwa ajili ya kukabidhi pedi slip. Anapomaliza Isabella kulipa, unasika mlango kwa sekretari. Ingia. Oh, matroni, hapa kuna mwanachuo mpya, hivyo mpeleke akapate chumba cha kupumzika kwa ajili ya masomo ya kesho. Na kabla hajaondoka, Isabella, kwa mchepuo wako wa law ni floor ya 5 ghorofa lile la mashariki. Sawa? Yalikuwa ni maneno ya sekretari. Na Isabella anajibu kwa akisimama kumfuata matroni. Ndiyo madam. Moja kwa moja mpaka sehemu ya kupumzika.
Wewe utapumzika hapa chini na juu hapo kuna mwenzako, hivyo hakuna shida kabisa. Muhimu ni kuishi vizuri na wenzako. Natambua umekuja kusoma huku. Hiki ni chuo, sio form 5 wala form 6. Yalikuwa ni maneno ya usia ya matroni. Sawa matroni, nimekuelewa, alijibu Isabella, na akaviweka vitu vyake sawa na kujiandaa na kuoga ili apunguze baadhi ya uchovu wa safari. Isabella aliingia bafuni kuoga vizuri. Wakati anatoka kuoga na wanachuo wenzake wanatoka darasani, kozi yeye alichelewa kidogo kuripoti. Akaingia ndani akajipaka mafuta na kukaa dekani kwake. Wenzake wa chumba kimoja wanaingia kwake, walishapewa taarifa na matroni, hawakushangaa zaidi. Walimkaribisha vizuri kwa furaha. Hatimaye Isabella anafurahi kuishi chumba kile, huku moyoni akijisemea, da, nimepata chumba kizuri kweli. Kama watu wanavyoishi humu ni wazuri na wenye furaha sana. Isabella anawashukuru wenzake kwa sura yenye tabasamu. Asanteni sana jamani, sina cha kusema zaidi ya kuwashukuru sana. Wenzake wanamjibu, wala usijali, sisi wote ni ndugu na ni wasichana, mmoja anadakia juu kwa juu. Jamani, tumecheka sana lakini bado hata hatujatambuana. Hatujatambuana hata majina yetu. Tungeanza na huyu mgeni wetu. Waitwa nani shosti? Mimi naitwa Isabella. Sijui nyie waitwa kina nani? Mimi naitwa Grace, huyu Kase na yule anaitwa Joyce, okay? Majina mazuri kama sura zenu na mioyo yenu. Asante, walitikia wote kwa pamoja kama mapacha. Ah jamani, ni muda wa kuoga, alisikika Grace akisema. Tusije kosa chakula kama jana. Wote walivua nguo zao na kuelekea bafuni. Walimwacha Isabella mwenye amani. Alikuwa na amani sana. Baada ya kuoga walivaa vizuri na kumshirikisha Isabella watoke wakapate chakula. Alikubali na kutoka nao mpaka katika hoteli. Walipata chakula huku stori zikiendelea na vicheko vikiendelea. Msikilizaji wangu, kwa usiku ule wakarudi hosteli kupumzika. Ilipofika saa 2, Joyce, Kase na Grace walichukua baadhi ya vitabu na kuanza kupitia mdogo mdogo. Isabella alishindwa kukaa kimya, ikabidi waulize, ninyi nyote mko na mchepuo mmoja au? Kase akajibu, hapana, hawa wawili ni electronic engineer, mimi ni law. Da, Isabella alifurahi kusikia kuna mmoja naye anasomea sheria, kwa sababu naye anasomea sheria. Naye akasema hata mimi nasomea law, hivyo tutakuwa pamoja Kase. Akamkaribisha vizuri Isabella. Isabella akaamua kuwaacha wenzake waendelee kusoma. Msikilizaji wangu, mnamo tarehe 23 ya mwezi Oktoba, saa 1 kamili asubuhi, msichana Isabella anaingia kwenye kipindi chake cha kwanza. Kwa bahati mbaya alichelewa kidogo kutokana na uchovu wa jana. Vile anaingia klasi, wanafunzi wote walimgeukia na kumsindikiza kwa macho hadi katika kiti chake. Kwa kuwa alikuwa ni msichana mzuri wa sura, mwenye umbo zuri, basi macho ya wanaume yote yalimgeukia msichana yule kidogo. Lecturer akamsimamisha na kumuuliza swali, we ni mgeni, waitwa nani? Mimi naitwa Isabella. Isabella alimjibu mwalimu huku akionyesha ni mtu mwenye wasiwasi mkubwa sana. Haya, kaa chini tuendelee na kipindi. Waliendelea kusoma. Bahati, kuna kijana mmoja pale darasani anaitwa Johnson. Alikuwa akimwangalia sana na kujisemea moyoni, huyu kabla hata hajashikwa shikwa napita naye mapema sana, hawezi nikataa, mimi hata pesa nitatoa. Baada ya kipindi kuisha, wanafunzi wote walitoka kupata breakfast. Wakati anatoka Isabella, nyuma yake alikuwa Johnson Playboy. Alianza kumdadisi na kumkaribia Isabella kwa kumpa salamu. Isabella, mambo? Naitwa Johnson. Asante kwa kujua Johnson. Akaendelea na safari. Johnson hakuweza kumwongelesha tena msichana Isabella. Hii ni kutokana na majibu mafupi aliyotoa Isabella. Na Johnson aligeuza na kwenda hosteli. Isabella anaingia breakfast room, macho kwa macho na Chris, yule mwanaume aliyekutana naye siku anayofika chuoni. Isabella: naam, ni mimi Chris. Hakika za kutoka jana ni nzuri tu, sijui we Chris. Mimi nzuri sana, karibu uketi.
Asante Isabella. Vipi kuhusu jana? Naona ulifanikisha vitu vyako vyote tayari kwa masomo. Ndiyo, nilifanikisha vyote na hapa nishaanza na masomo yangu, Isabella alijibu. Chris aliendelea kwa kusema, samahani sana Isabella kama nitakuwa na maswali mengi. Hivi hapa chuoni unachukua kozi gani? Kwa mimi nasomea sheria. Kozi ni kitu pekee ambacho nakipenda. Wow, ni kitu kizuri sana unachokisomea. Asante Chris. Sura ya Isabella ilionekana yenye maswali mengi kwa muda huo. Isabella: sorry Chris, na wewe unasoma kozi gani hapa? Aliuliza kidogo kwa kushangaa. Chris alijibu, mimi nachukua kozi ya electronic engineering, alijibu kwa sauti ya kujigamba kidogo. Waliendelea na stori nyingine za kutambulishana sehemu mbalimbali za chuo. Na haikuchukua muda sana, Isabella alimwaga Chris na kuelekea hosteli kwake. Da, alimwacha Chris pale breakfast room akiwa mwenye maswali mengi sana. Huyu dada jamani ni mpole, afu ni mzuri na mwenye tabasamu nzuri sana. Ni baadhi ya maneno alokuwa akijiongelesha Chris pale katika kiti. Wakati anatoka kwa kumwaza mwanamke Isabella, anajikuta anasahau hadi kulipa pesa ya chai. Mhudumu: kaka, umesahau kulipa pesa ya chai. Ah, nisamee dada yangu, ni mawazo mengi kidogo. Wala usijali. Chris anaondoka kwenda hosteli kwake. Njiani anakutana na Joyce, classmate wake. Wanapeana hai kwa tabasamu huku wakipishana. Chris anapofika getoni kwake, anakutana na mshikaji wake alikuwa anaitwa Vijay. Wanaanza kutaniana kama ilivyo kawaida yao. Vijay: mwanangu wa faida Chris, niambie damu yangu. Ujue nini? Pale hotelini nimekuona umekaa na demu mkali hadi unanitishia. Vipi, ndo shemu au nini? Alafu inaonekana ni mpya kabisa, sijawahi kumuona. Ana muda mrefu sana hapa chuoni. Chris alicheka. Hapana ndugu yangu, ni rafiki yangu tu, tumekutana jana tu. Vijay anaendelea kwa kusema, sema ni pisi kali sana kinoma ni. Chris: ni kweli kabisa, hata mimi naipenda sana. Sema yenyewe inanichukulia mimi kama rafiki. Sasa kwa hiyo kuingilia da inakuwa ni ngumu na inakuwa na shida kidogo. Vijay anaendelea kwa kusema, uwe mwanangu, acha ujinga, utaishia kuitamani tu kwa macho. Wahi mapema pale nafasi ni chache. Wauni kibao wanaimezea mate mshikaji wangu, wanasubiri tu azoee wa mazingira waluke naye. Vunja ukimya wewe boy. Oho. Chris anaendelea kwa kusema, da, kweli chali yangu, suni tu naichukua usiwaze. Vijay anaendelea kwa kumuuliza Chris, barida tu, kwani namba ya simu kakugei? Oh. Chris anamjibu, da, sijajaribu hata kumwomba mwanangu ani. Vijay: ah, hadi hilo nafeli sana mwanangu. Wewe tu sisi wauni tuishi, uanze kutudisi. Yalikuwa ni maneno ya rafiki wa Chris baada ya kuona rafiki yake anafeli sehemu ndogo hadi kuomba namba ya simu. Msikilizaji wangu, kwa leo sina la ziada. Sehemu ya kwanza ya Kisa Mapenzi ni simulizi nzuri sana, utaenjoy. Tusubiri sehemu ya pili ya simulizi hii ambayo itakuja soon, muda sio mrefu na waahidi nitaitoa. Na katika sehemu ya pili tutajua mwafaka wa mapenzi kati ya Chris na Isabella. Vipi kuhusu Johnson yule playboy? Na vipi kuhusu Lecture yule sekretari? Tutajua mengi sana katika sehemu ya pili ya simulizi yetu ya Kisa Mapenzi. Nikuombe tu wewe ambaye haujasubscribe katika channel yetu ya Mwinula TV, jaribu kusubscribe kabisa, like, comment na share pia. Nikuage, ulikuwa nami msimuliaji Leonard John.